Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi? Kama ilivyoada kila siku tunakuwa tunapita katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kabisa, hasa pale ambapo unatoa mtazamo wa kile kitu ambacho tutakuwa tunakiuliza kwa siku leo. Sina mambo mengi sana isipokuwa nachotaka kuoji ni kwamba una namba nyingi kwenye simu yako, kama vile kutafuta huduma, pengine namba ya fundi jiko, pengine namba ya fundi umeme, namba ya fundi pengine whatever inavyoweza ikawa, lakini ili mradi tu ukiwa unasubiria siku moja unaweza ukapata huduma kulingana na ile namba ilivyoseviwa. Sasa swali langu ni moja tu siku ya leo, ni pamoja na unaweza kusevu namba ya fundi jeneza au muuza majeneza kwenye simu yako ukiamini ipo siku anaweza akakusaidia kwenye tatizo fulani ama kutaka huduma yake, vitu kama hivyo. Mimi naitwa Kivumbi, mtu maarufu pia, naweza nikaungana na wewe popote pale ulipo. Tusikie maoni ya baadhi ya watu ambao wakiyatoa kulingana na mada yetu ya leo. Endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Naitwa Kivumbi, tuingie mtaani tuone itakuwaje. Asante. Tupo maeneo fulani hivi ya Dar es Salaam hapa hapa, lakini ngoja tuone baadhi ya watu wakitoa maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo. Je, unaweza ukasevu namba ya fundi majeneza au muuza majeneza ikawa kama siku nasubiria kupata huduma yake? Mambo vipi?
Poa poa.
Blaza, unaitwa?
Naitwa Ismail Mgoa.
Kitabu cha darasa la 4 science, wewe unasoma upate nini huko?
Nakisoma tu zetu, hapana, sio mwalimu, ila nimekikuta hapa na kipitia pitia kidogo nijua wenzetu wanapata nini.
Wewe ni mwalimu? Wewe unataka ujue nini? Kwani wewe umesoma miaka mingapi iliyopita darasa la 4?
Ah, nimesoma kweli lakini ninaoshaosha macho tu.
Unaosha macho.
Eh,
Kwenye simu yako una namba yoyote ya mtu ambaye huwa labda dokta wangu, labda nani, nesi, namba gani muhimu ambayo unayo ukipata tatizo labda pengine?
Mi nina namba ya dokta na namba ya mafundi ujenzi.
Kwamba unaamini ipo siku utabomokewa.
Naamini ipo siku naweza nikapata nani yoyote nikamuita kuja kurekebisha hapo.
Kusevu namba ya fundi jeneza au muuza majeneza kama siku moja utapata huduma kwako ikoje? Unaweza? Ni sahihi au sio sahihi?
Kusevu namba da. Kwa hiyo sio sahihi.
Sio sahihi kwa nini?
Hapana tu.
Sasa huduma kama huduma zingine.
Ni kweli lakini mimi kama niki nani, kuna matatizo mengine ndo watu wa kusevu namba zao, lakini kwa kitu kama hicho hapana.
Sasa kama fundi majeneza huwezi, je, mchimba makaburi? Kwani ile si huduma tu bro? Wewe nini unachofikiria?
Ah, hao hapo hao kuna sehemu kama labda nikiwa na tatizo hilo tawatafuta kwa miguu na nitawapata, lakini kusevu hivi kutafutana nani hapana, siwezi kwa kabisa.
Hauwezi hata kidogo. Lakini je, ilishai kukupata tatizo ukaenda kupata huduma yao?
Nikipata tatizo huduma zao ndio nazipata, kwa sababu mtu ukipata tatizo pale wanakuja watu wengi kwenye, labda kama ndo tuseme imetokea msiba, wanakuja watu wengi na kuna watu ambaye kwa sababu ni mtaani hapa hapa, kuna wengine hapo unakuta wanafanya mipango.
Wewe unaitwa brother?
Naitwa Brother Ismaili.
Kwa hiyo wewe kwako kusave namba ya fundi jeneza haiwezekani hata kidogo.
Haiwezekani, si save.
Eh bwana, hayo ni maoni ya brother Ismail na tumeweza kumsikia pia. Bado niko na wadau fulani, niko na bro hapa, ngoja nipige naye story. Mambo vipi bro?
Alright, niambie.
Unaitwa?
Ismaili Mohamed Atibu Mganga.
Unafikiri sauti yako ambayo unaongea na mimi ni sauti ya ngapi katika uimbaji?
Da, hii sauti ya tatu.
Sauti ya tatu?
Yeah.
Kweli sauti ya tatu inafanana na hii?
Naamini hivyo kama sababu wewe si umepitia huko.
Okay. Brother, wewe una kwenye simu yako una namba ya mtu yote ambaye unataka huduma, labda fundi ujenzi, si unazo?
Nazo nyingi sana.
Unazo nyingi. Vipi katika fundi jeneza au muuza majeneza, unaweza ukakaa naye, ukakaa na namba yake kwenye simu yako ukiamini ipo siku utapata huduma?
Na sio jeneza tu, mpaka mchimba makaburi nazo.
Eh?
Sure nakwambia.
Kwa sasa
Kwa sababu nikiwa na maana hivyo, je, baba yako akiwa mchimba makaburi utakosa kuona namba zake?
unakuwa nazo.
Sawa sawa. Kwa hiyo nazo hizo na mafundi majeneza ya kusafirishia, sawa, nazo sawa sawa sawa, kwa sababu wote ni binadamu. Sawa sawa, umeninukuu vyema.
Unazo kama ndugu au siku moja utapata huduma?
Nazo kama ndugu na huduma, kwa sababu yani kama za baba yangu si mchimba makaburi. Sawa sawa, you understand what? And then sasa atanipa za majeneza wale pale. Kwa hiyo nazo na wale vile kwa huduma ile, kwa sababu ni huduma ipo. Endelea.
Kwa hiyo watu wakitaka mtaani kwako bwana, kuna msiba, wewe unajua namba ya kuzipata wewe.
Ehe, okay. Yani kwa mtaani kwangu ninukuu vyema, lakini kwa mtaani kwangu kwanza wanagundua Nazo.
Kwamba wewe unazo. Kwamba mimi nachotaka nijue, ukiachana na baba yako au ndugu yako, akawa mtu baki tu, unaweza ukasave namba yake na ikawa siku moja utapata tatizo ili akusaidie?
Mimi na save tu.
Una save? Kwa hiyo kawaida tu.
Yaani sisemi.
Sio muuza majeneza tu.
Wala yani na save na nakuwa nazo kwa sababu unaweza kukusaidia hata wewe. Ushansoma eh? Kwa sababu unaweza kukusaidia wewe kwa sababu umefiwa. Bwana vipi bwana, unataka process hivi na hivi na hivi. Bwana shida hilo tu. Tayari. Hivi kwamba Muhimbili si unapajua hospitali ile pale Rufaa.
Napajua.
Sawa sawa. Sasa pale mbona ukiwa na shida tu pale na asante unapewa. Karibu tena unaambiwa.
Kwenye majeneza.
Eh.
Kwa hiyo wewe kwako sio shida.
Yani hata wewe usiogope kiongozi.
Kwa hiyo wewe tuseme hivi basi, hata namba ya mtu anayehusika na mochwari unaweza ukawa nayo.
Tena zile ni muhimu sana, sema sina, lakini naweza nikazipata kwa sababu yani huyu hapa huyu ambaye mchimba makaburi ninazo, kwa hiyo sina naunganisha kwa kule. Kwa hiyo ni vile vile tu.
Unazo.
Yaani naweza nikazipata, sina za mwanchwa lakini naweza nikazipata kwa sababu unajua mwanzo wafunza kiroboto kwa sababu sinaunganishwa na yule. Umesoma? Eh. Yaani hata wewe ukizitaka nikupe.
Unipe mimi?
Au au unaogopa?
Mimi ukinipa
Au wewe una kwa sababu naweza kukuuliza wewe una.
Mimi sina.
Sasa wewe ndio utapata.
Kwa hiyo unazo.
Kwani wewe unaogopa kufa au kufariki? Usichekelee.
Ngoja nikwambie, kwani wewe kuwa na zile namba, sawa, lengo lako ni nini hasa?
Okay, poa. Ni huduma kama zingine.
Huduma.
Na vitu ni huduma endelevu. Hakuna alolinda alokuja kulinda dunia. Sawa sawa. Hivi amini aminia. Wanazaliwa na wanakufa.
Na
Kwa mfano sasa hivi tutafika, kwa sababu hospitali yapo mengi sana. Sawa sawa poti eh. Na amini aminia kwa leo tarehe 20 Jumatatu, kama unaenda mahospitali licha ya private even government, uliza wamekufa wengi, wazaliwa wachache. Kwa hiyo kufa kupo na kuzaliwa kupo.
Kwa hiyo namba ya sio tatizo.
Yaani lazima uwe nayo, sio lazima, yani ni muhimu vile
Muhimu uwe nayo. Kwa hiyo wewe
Mwingine wengine wananunua sanda wanaweka ndani kipindi kile. Da bwana, wapo kwa sababu wanajua kifo kipo.
Kuna watu walikuwa wananunua sanda wanaweka ndani. Wewe unaweza?
Naweza hata kwa sababu unajua kipo Nani sina.
Au unayo? Kwa nini hauna sasa?
Sina uwezo sina.
Uwezo wa kununua. Kwa hiyo akijitokeza mtu kukununulia.
Kwa sababu kwa kipindi kile watu wananunua sanda Waislamu inakaa ndani. Akifa mwingine, bwana sanda hakuna, mtu anampa. Wazazi wa zamani walivyokuwa. Sawa sawa. Sema sasa hivi unajua sayansi na teknolojia. Sawa sawa. Hivi kama unakumbuka, je, wewe unaweza kununua gari la kusafiria shia maiti wale wanakodishwa wale 300,000? Sawa. Unaweza kununua lile Kama like that.
Kama biashara.
You understand? Ni kwa nini wanatumia vile?
Biashara.
Yeah, basi ndio hivyo, kifo nao kibiashara.
Na kwa hiyo na ni biashara.
Yeah.
Unaweza ukawa na ile namba kama dalali.
Maana yake. Hata mtu kufahamishwa bwana ana hela itakuwa kifo.
Bana, umesikia brother?
Ismail Mohamed Atibu Mganga au Chula Katembo Kambuzi Kang'ombe kakake Mkamongo asona hatari kutumia 200,000 kwa siku moja. Sala pesa makaratasi nikipata natumia nikosa najutia.
Hii aina ya kofia uliovaa ni aina gani ya kofia? Yaani huwa inakuwa na tukio gani? Maana kofia tumezoea kama hivyo zinaambatana na tukio. Hili tukio gani?
Hii kofia ni kofia ya Kishehe Mwinyi.
Yaani hivyo ulivyovaa ni unamaanisha nini? Maana tunajua ukivaa hapa swala, ukivaa huku bwabwa, ukivaa huku nini?
Maanisha kwamba
Hii inamaanisha nini?
Hii unamaanisha kwamba chakula kimeiva tayari, unabidi uende ukale. Yeah.
Unaitwa blaza?
Baza Mwenyekito Mkristo.
Kichwa?
Mwenyekito Mkristo.
Mwenyekito Mkristo.
Naam.
Ndio jina lako halisi?
Naam.
Okay. Brother, kwenye simu yako una namba nyingi nyingi nini?
Namba zipo.
Au wewe umesajili au?
Nimesajili.
Umesajili tayari?
Nishasajili.
Hivi unaweza kukaa na namba ya muuza majeneza ikawa kama siku moja utapata huduma kutoka kwake, au mchonga majeneza kabisa? Au mchimba kaburi?
Unaweza kuwa nayo, kwani usiwe nayo? Ni vitu vya kawaida tu vile. Vitu vya kawaida.
Sio ndugu yako, sio nani?
Sio ndugu yangu, sio naweka nao binafsi tu.
Ni sahihi.
Ni sahihi.
Ukiwa unategemea kwamba ipo siku utapata tatizo
Ipo siku za kutoka tatizo kwangu, kwa mwingine, ukarahisisha tu ikawa simple issue yani.
Kwamba wasipate shida namna ya kukuta.
So bwana kamtafuteni bwana na tutapata mchimba makaburi hapa, mnaweza kuhangaika sasa wakati ya unatoa tu simu yako ta bwana hii hapa hii. Ongea naye senti ngapi anachimba kaburi, unaongea naye unazidisha cha juu na unapata chochote kitu, shughuli inaisha.
Kufa kufaana.
Kufa kufaana, utafanyaje sasa? Maisha yenyewe magumu haya.
Kwa hiyo wewe unaweza ukasave kama dalali au ukasave tu kama nataka huduma. Ndio nataka ndio nijue.
Unatumia kwa issue zote, sometime unaweza ukatoa nani tu ukaokoa jahazi, ukatoa msaada kwa watu, sometime ukaona imekuja hii unaongea bwana namna gani vipi bwana imepatikana kaburi shilingi ngapi bwana, shilingi 70,000, wewe unatia yako 20 pale inakuwa fresh.
Fresh.
Ndio maisha yanavyokwenda hivi.
Okay. Blaza mwenyekito Mkristo.
Mwenyekiti Mkristo.
Mwenyekito Mkristo. Wewe ni gani sasa?
Mimi ni Muislamu.
Sasa kwa nini hiyo Mkristo hapo?
Mkristo ni jina tu.
Imetokea tokea. Hivi neno bagarashia ni Kiarabu Kiswahili?
Bagarashia ni Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Ni Kiswahili kinaambatana Kiarabu. Ni maneno mengi sana tumeazima Kiarabu Kiswahili.
Kwa hiyo hiyo ni wewe hujui ni lugha gani sahihi?
Ni Kiswahili bagarashia.
Kiswahili. Poa, ngoja niongee na bro hapa pia nipige naye story. Bro habari?
Safi, vipi?
Safi. Naona unasoma soma magazeti. Sasa haya magazeti, wewe timu gani kwanza unashangilia?
Mimi nashangilia Yanga.
Yanga. Ndio maana joto kali. Juzi ile mmefungwa sababu ya joto ilikuwa kali ile au ilikuwa nini?
Kama ulikuwepo.
Eh?
Kama ulikuwepo.
Unakonda bro. Matokeo ya ukondesha.
Sijui unavyoniona wewe, unaniona mimi nakonda au?
Matokeo ya ukondesha.
Nauliza wewe unaniona vipi, mimi nakonda au?
Haya bwana, tutazungumza siku nyingine.
Moja kati ya mpira bwana.
Moja kati ya mpira.
Matokeo matatu yani. Kushinda, kufungwa, draw.
Basi sawa. Eti bro, nataka nijue kitu kimoja. Unaweza ukawa na namba ya fundi jeneza ikawa kama siku moja utapata huduma kutoka kwa fundi jeneza au muuza majeneza?
Mimi no.
Kwa nini?
Siwezi kuwa na, kwa sababu nakaribisha msiba kwangu.
Yaani kama una maana unakaribisha
Nikiwa na namba kama hiyo ya mtu wa majeneza, mtu wa sanda, nakaribisha msiba kwangu.
uchulo.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwa nayo.
Si, hapana.
Sasa namba kama namba nyingine fundi kingamuzi, fundi nani unaweza kisimbuzi.
Sasa ushasema kingamuzi. Kingamuzi kitu cha kawaida.
Yule naye anatoa huduma.
Huduma ipi hiyo?
Huduma ya kuuza utamfuata huko huko lakini sio kuwa naye.
Ninapomhitaji nitamfuata. Lakini sio kuwa nayo.
Mchimba makaburi
Hata huyo sinamfuata pale Ndugumbi, si yupo hapo makaburi ya kwetu.
ila sio kwa hiyo haiwezekani.
Sio kuwa na namba zake. No.
Lakini akiwa ndugu yako unaweza una save save. Si
Yupo kiudugu, sio kwamba kiukazi.
utakaribisha msiba manake?
Yupo kiudugu, ushasema ndugu yangu. Hata wewe si mwandishi.
Anafanya kazi hiyo.
Ngoja, wewe si mwandishi na wewe ndugu yangu. Si lazima niwe na namba zako, si kiudugu, sio kuhusu makaburi au sio kuhusu uandishi wako.
Yaani kwa undugu sasa. Kwenye kazi yake akitaja au mjui.
Undugu tena. No, sipo.
Na ukipata tatizo umtafuti yule maana yake.
Nitamtafuta kwa mida ile ambayo nina shida.
Ila namba yake
Hapana, haiwezi kukaa kwenye simu.
unaitwa brother
Mimi naitwa Shem Kalenga.
Shemkarenga. Basi nashukuru sana. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama umeweza kusikia baadhi ya maoni ya Watanzania wakiwa wanazungumzia kuhusiana na kuwa na namba ya muuza majeneza, je, au mchonga majeneza, muuzaji au pengine hata mchimba makaburi, wewe kwenye simu yako sio ndugu yako, sio nani, isipokuwa tu mchongo unakuwa nao tu kwenye simu. Ni sahihi au sio sahihi? Umeyasikia majibu. Asante sana pia kwa wale wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu. Hapa ni Magomeni Fundikira ambapo washikaji wanapiga michongo yao ya kuuza na kununua vitu ambavyo tayari viko used au tunaweza tukasema vile ambavyo unahisi wengine wanataka kubadilisha na nini. Magomeni Fundikira hapa ndo kwenyewe. So umewasikia wachizi wengi wakizungumza masuala hayo. Mimi asante sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yamezidi kuwa mazuri. Hii ni Jamvi Online TV. Asante kwa John aka Joe Hasla akiwa amesababisha mchongo mzima nyuma kamera. Asante sana pia kwa crew nzima ambayo imesababisha pia. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, unaweza nicheki hivyo pia kwenye mitandao ya kijamii na mambo yakawa mazuri. Shukrani sana, tukutane kwa wakati mwingine. Asante sana.